Takriban fedha za Tanzania shilingi trilioni 36 zinataraji kutumika katika mwaka ujao wa fedha kugharamia shughuli za serikali na miradi ya maendeleo. Hata hivyo, ili kufikia malengo hayo, serikali imefanya marekebisho kadhaa katika sheria mbalimbali ili kuwezesha ukusanyaji wa mapato kuyafikia malengo. Mabadiliko ya tozo za kodi na ushuru kwa baadhi ya huduma na bidhaa pamoja na mabadiliko ya sheria za kodi mbalimbali ni maeneo yaliyogusa wengi kwa namna tofauti. Wakati madereva wa bodaboda na bajaji wakipunguziwa faini za makosa ya barabarani, watumiaji wa simu za mikononi pamoja na wapangaji, kodi mpya zinabisha hodi.
Wametoa mapendekezo ya kupunguza kodi kwa wafanyakazi kutoka 9% hadi 8% na kodi nyingine kama kodi za kwenye magari, kuweka namba binafsi, I mean majina binafsi kwenye magari kutoka milioni 10 hadi milioni 5. Umeona eh? Ameshusha hiyo, lakini ukiangalia target yake kubwa ni kuongeza nini? Kuongeza wigo wa ukusanyaji kodi. Umeona, ambayo itakuwa na madhara kwa sasa hivi, kodi itashuka, lakini in long run, kwa kipindi kirefu kodi itaongezeka sana.
Kuna maeneo mawili ambayo bajeti hii inaweza kuwa na maumivu. Eneo la kwanza ni eneo la mawasiliano. Mawasiliano ya simu, hasa miamala ya kutoa fedha na kuweka, imekuwa ikilalamikiwa kwa muda mrefu kwa sababu gharama zake wakati fulani zinafikia mpaka 30% ya makato. Sasa serikali inakwenda kuongeza tozo mbili. Tozo ya kwanza ni kwa kila mmiliki wa laini ya simu, anatakiwa atozwe kwa kiasi fulani kwa kila siku, lakini tozo ya pili inaongezwa katika miamala ile ile ambayo siku zote inalalamikiwa kuwa ni ghali sana.
Huko visiwani Zanzibar nako serikali imewasilisha bajeti kwa mwaka ujao wa fedha ya takriban shilingi trilioni 1.8 huku ikikusudia kutoongeza kodi yoyote. Wananchi visiwani humo wameipokeaje bajeti hiyo?
Bila kufuatilia basi itakuwa kazi ni bure. Kwa hiyo maana bajeti hii ufanyaji wake kazi lazima ufuatiliwaji, hususan katika matumizi na masuala mengine muhimu, lakini lazima kuwe na ufuatiliaji wa yale ambayo wanayafanya. Kwa nini? Unaweza usiibiwe hata shilingi, lakini kwa mfano una jengo ulitegemea kujenga miezi miwili, kwa kutokufuatilia tu ukalikuta tayari miezi 6 imefanyaje? Halijesha. Kwa hiyo tayari bado huna unachofanya.
Nimezungumza na Dr. Talib Zahor ambaye ni mhadhiri na mtaalamu wa masuala ya kodi. Anasema bado kunahitajika tafiti zaidi katika mifumo ya kodi hapa Tanzania pamoja na kupata vyanzo vipya vya mapato ili kupanua wigo wa ukusanyaji wa mapato.
Kwa hiyo serikali inaweza ikakusanya fedha, lakini fedha ile zisifike kwenye maeneo husika. Kwa hiyo zisipofika kwenye maeneo husika, serikali inaweza kuona inafanya jitihada kila mwaka kuongeza tu kodi, wakiamini kwamba hiki tulichotoza hakitoshi, kumbe kile kile kinatosha, ila usimamizi ndio mbaya. Kwa hiyo serikali badala ya kufikiria uwezo wa kutoza kodi kubwa zaidi, wangehamasisha mifumo, wangehamasisha usimamizi mzuri wa sheria ili waweze kukusanya kodi kwa ufanisi.
Ni bajeti ambayo imepokelewa kwa maoni tofauti tofauti na Watanzania na hata kuibua mijadala katika maeneo mbalimbali. Lakini sasa ni jukumu la wawakilishi wa wananchi bungeni ambao wanakwenda kuanza mijadala ya kuijadili bajeti hiyo kabla ya kuipitisha. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.